Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Wema Sepetu pamoja na Zari Boss Lady.
Yep.
Siku ya jana bwana, kulikuwa na party ya kufuturisha, Star Times alikuwa anafuturisha. Sasa kina Wema Sepetu walikuwepo pale kwa sababu wakina Wema Sepetu bwana, kuna movie hivi ambayo wameicheza inaitwa Women, We Men, ambapo sisi wanaume, lakini vile vile ukigeuza hiyo wanakuambia hilo jina ameliweka pote pote, hiyo women, kwamba ni women sisi wanaume, lakini unaweza ukaweka women ikawa wanawake.
Mm. Men, yani sisi wanaume. Mm. Okay. Wanawake.
Kwa hiyo wanasema sisi wanaume hatuwezi bila wanawake. Kwa hiyo liko pale pale, yani maelezo ni kutokana na hilo jina la movie, au sio?
Okay. Nimepata. Yep.
Sasa ukiachilia mbali na hivyo ni kwamba jana bwana alikuwepo pale akina Wema Sepetu, na Wema Sepetu aliweza kufanyiwa interview bwana. Na katika kufanyiwa kwake interview aliweza kuzungumza kuhusiana na Zari the Boss Lady, kwa sababu tulikuwa tunaona tu jinsi ambavyo Wema Sepetu bwana anazungumza kwenye mitandao ya kijamii wakijibizana na Zari.
Yep. Mm.
Zari kipindi kile ambapo mbwa amepotea, Zari aliweza kupelekewa hiyo taarifa na shabiki mmoja hivi kwamba bwana kuna mbwa kapotea huku, umemwona huko?
Umepoteza wanunu wetu.
Manunu wetu umemwona huko South Africa?
Okay.
Zari akaja akajibu kwamba huyo mbwa amefungiwa ndani, yupo amefungiwa ndani na aliyemfungia anamtafutia nini?
Mm. Kiki.
Anamtafutia kiki ili naye aweze kutrend na nini na vitu kama vile. Kwa hiyo Wema Sepetu anatafuta kiki kupitia mbwa.
Okay. Yep.
Unaona, sasa baada ya Zari kusema vile, Wema Sepetu alikuja kumjibu Zari. Alimjibu akamwambiaje?
Alisema kwamba alikuja naye akamwambia kwamba umeona na Zari alichokisema kumbe ni cha ukweli, baada ya kusema kwamba mbwa wake amepatikana. Akasema kwamba hivi asifikiri maisha anayoyaishi yeye kama ashategemea kwamba kutafuta kiki, kufanya matukio ile, yani anafanya tukio fulani ila aongelewe, akisi wote tunafanyaga hivyo.
Kwamba bwana asidhani kwamba yeye Zari the Boss Lady kwa vile anaishi kwa kiki basi Wema Sepetu naye ataishi kwa kiki.
Yep.
Hilo ni jibu la Wema, na akasema kwamba maisha yake ni tofauti kabisa na Zari the Boss Lady.
Na Zari. Yep.
Ndio maana yeye ana followers wake ambao anawapata bila kiki ambavyo anasema yeye, lakini Zari anatumia nguvu nyingi sana kupata wale followers ambao anao.
Pata followers wake.
Unakumbuka pia hiyo sentence kwamba followers wake anawapata bila hizo kiki, atumii nguvu kama ambazo anatumia Zari kuwapata followers.
Yeah. Kabisa. Tumia Zari the Boss.
Sasa jana bwana ameweza kufanya interview na akaweza kuulizwa kwamba bwana unasemaje bwana, unachukuliaje sentence ya Zari the Boss Lady kukwambia mbwa yule ulikuwa umemfungia ndani na ulikuwa hauna mchongo wote, ila ulikuwa unatafuta kiki kupitia yule mbwa wako?
Yeah. Okay. Ulikuwa unataka kurudi mjini kupitia mbwa.
Wema Sepetu akasema ukiwa mwizi utahisi kila mtu ni mwizi, ukiwa muongo utahisi ni kila mtu muongo, ukiwa muhuni utahisi kila mtu ni muhuni, ukiwa mtu wa makikikiki utahisi kila mtu ni mpenda kiki, ukiwa mjinga utahisi watu wote ni wajinga.
Okay. Sawa. Ni muhuni. Sawa sawa. Ni wajinga.
Hapa akasema weka clean hiyo, pigia mstari, akaondoka zake.
Kwa akaondoka. Wewe ni Wema Sepetu.
Huyo ni Wema Sepetu, jibu la kibabe kwamba ukiwa muongo ni waongo, ukiwa mwizi, ukiwa muhuni,
Wema Isaac Sepetu. Kwa maana yake utesi watu wote, kwa maana utesi watu wote ni wizi. Wote wote mimi si muhuni, huyo naye ni muhuni.
pigia mstari alafu jaze jibu lako ni lipi hapo.
Kwa maana yake mimi najaza kwamba Wema Zari the Boss Lady ni mtu ambaye huwa anafanya vitu vya kufeki kulingana na Wema Sepetu. Alafu kwa wanahisi wote wana fake maisha.
Wana fake.
Kwa maana yake amejibiwa. Zari nahisi ataiona.
Ila Wema kumbe na Zari hazivi kabisa.
Hawa wapatani hawa wapatani kabisa. Unajua Wema hadi yani unajua mtu kusema kwamba alikuwa anaishi maisha yangu, alafu yeye ndo alimtoa, huenda alikuwa na matumaini ya kwamba one day
Yaani ni ile serious ndindindi yani. Sema kipindi hicho alikuwa anaongea kwa busara, lakini Zari akaja kuonekana kama anamjibu kwa kejeli, kwa dharau fulani kwamba kama naishi maisha yako, siishi maisha na wewe haya kama unayaweza.
ya kwa busara ya anajibu sasa kwa dharau fulani. Ya, ishi na wewe kama unaweza. Kwa maana yake unaona sasa mtu naye pia aliipata itasema kumbe kuna tatizo. Kwa maana yake unajua zile watu wakasema Wema kipindi kile alianza hadi kusema kwamba mtoto nanili sio mtoto Tiffah sio mtoto wa Mondi, mara akapima DNA, mara tena kazidiwa uzuri na Kuki kwa mtoto wa Aunty Ezekiel. Kwa maana yake unaonyesha kuna beef, yani zile chuki za nje nje.
Good.
Umeona, lakini yeye nahisi Wema alikuwa tu ule wivu, anaumia, yani Zari ndo kaja kunitoa kwa Diamond.
Umeona? Alafu unajua Diamond baada ameachana na Zari anazidi kupanda kila siku.
Kweli.
Yaani ameachana na Wema akawa anapanda kila siku, akawa na Zari akaendelea kupanda, yani anatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kweli.
Wanakuambia ogopa sana kuachana na mpenzi wako, aidha ni mwanamke au mwanaume, halafu akazidi kuwa bora zaidi. Utaumia sana. Umeachana labda na mdada fulani hivi, alafu alikuwa low sana, alikuwa bado hajajielewa elewa nini, alafu unazidi unakuja kukutana baada ya mwezi mmoja mkali kinyama, unasema hii kumbe huyu mtoto alikuwa ni wa moto hivi. Utaumia zaidi.
Unachanganyikiwa?
Unachanganyikiwa sana. Wema naye pia enda alijutia, alikuwa anaumia kwamba si nimeachana na Mondi, lakini Mondi kiasi anazidi kupiga hatua kubwa zaidi. Yaani anazidi kwenda mbele zaidi. Kumbe Zari ameniharibia kabisa. Umeona? Kwa ndio maana zile chuki zikawepo, lakini Wema alikuwa hamaanishi kitu kibaya. Kwamba si kusema nini naumia, Zari anaishi maisha yangu. Lakini sasa
Ni kwamba yeye anajutia tu kwamba bwana, tatizo ambalo analo limemsababisha akose vitu vingi.
kosa vitu vingi.
Ndio maana ya Wema au nakosea?
Yeah, kabisa.
Kwamba tatizo alilonalo limemfanya akose vitu vingi, kwa sababu furaha ambayo anamuona Diamond yupo nayo baada ya kumpata Zari na kumzalia mtoto ndio kitu ambacho hata yeye alipenda pia akifanya awe nacho.
Vitu vingi. Akifanya. Yeah.
Lakini Zari the Boss Lady, Zari alipagawishwa na maneno ya watu.
Yeah, unajua nahisi kama vile Zari anakaogopa kwa Wema Sepetu pia. Yaani ukiona hivyo anakaogopa, ndio maana aka kana huku Tanzania wanamuelewa sana mdada huyu, unajua.
Kwamba nikastaka nikikaachia bwana yake. Alafu si ndo anamfukuzia kwa followers.
Yeah, yani hapa East Africa nahisi
Akitoka Zari Wema.
Wema, yani Wema yuko moto. Kwa hiyo anakaogopa. Anasema aka mdada aka mdada sio poa. Ndio maana hata anasema kwamba Hamisa hana kosa kuzaa na Diamond wala nini, lakini kitendo cha kumkumbatia Diamond, kumkumbatia Wema ndio kaga ni chanzo kikubwa sana. Ndio unaona kumbe anakaogopa. Yaani wengine wanaona vile hao nguvu ndogo, hao wengine nguvu Tanasha, nguvu ndogo, nani hao.
Kabisa.
Lakini sasa Wema anapokuja kumuona anaingia, unakuta hata siku ile Ayemzusha alipoingia Wema na nyange nyange hivi, Wema komesha, Aristotle nasikia sauti, komesha mama. Anasema Zari anasema hivi, kumbe ni hatari mdada huyu, anafuatiliwa hivi. Kwa hiyo unajuta kanampa pressure sana. Ndio maana kujibizana hapa akuishi na Zari naye nani Wema naye ameshaamua kuwa na
Zari ataipata hii.
lazima ipate, yani ataipata na anaweza kajibu. Unacheza na unacheza sivi na yeah, sivi alichokiongea Wema kwamba watu ukishazoea kama wewe ni muongo unahisi wote ni waongo, kama tabia hii unahisi wote tutakuwa hivyo.
Kwa sababu Wema amejibu kibabe.
Kwa maana yake Zari akishaiona tutegemee naye majibu mazito.
Na sisi haina shida, msemo wa Juma Lokole, mimi napenda haya mambo.
Kwa unapenda ugomvi.
Aunty Ezekieli asimlipe Wolper.
Mimi ndo napenda haya mambo haya. Kwa mwisho wa siku nini sasa?
Wewe unasemaje kuhusiana na Aunty Ezekieli kumdhulumu Wolper? Asimlipe.
Asimlipe. Mimi haya mambo ndo napenda.
Aendelee kukaza hivyo hivyo.
Jack mloga sasa akafa.
Wolper naye aendelee kudai hela yake.
Watu wana mambo.
Bwana, uweke comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.